Naam, umewadia wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na ningependa basi tuangazie swala moja kwenye sehemu ya Vijimambo ambayo ni tabia chwara zaidi. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Shanzu. Ilikuwa ni Shanzu? Naam, hapana, si Shanzu. Eneo la inaitwa Makimeni, Chepalungu, kule Makimeni Chepalungu, ambapo si kuna buda mmoja wa hapa alikiri kuwa anajuta kumtandika jamaa aliyekuwa mpenzi wa bintiye hadi wawili hao wakatengana, na baadaye jamaa huyo akawa ni sonko mtajika. Yaani huyu ni mzee ambaye msichana wake ama binti yake alikuwa na mchumba fulani. Akawa na mchumba, si alikuwa mtoto mdogo, alikuwa mtu ambaye ana miaka zaidi ya 18, na akawa na mchumba fulani, na akawa wanapanga waoane. Na akiwa na yeye, mzee hakutaka, akataza msichana, ni kama msichana hakusikia, akakasirika. Alipokasirika, wakati mmoja akapata akiwa kwa njia amesimama mahali, alichapa huyo kijana. Unajua ni mzee ambaye anatembea na bakora, akamarua kijana nyaunyo, pap! Kijana akatoka mbio, na kwa sababu ya vita hivyo msichana wakakosana na huyo kijana, na huo uhusiano ukaisha. Mzee akaachieve. La kushangaza ni kwamba few years down the line, kijana naye njia zake zikafunguka, mambo yakawa sawa, akapata mihela. Akapata mihela, akakuwa tajiri. Kule village akajenga nyumba, ndio tajiri wa village. Watu wanamwambia, si wania kiti fulani. Unajua watu wakianza kuambia hivyo, wanaona kuna tu pesa. Kwa hivyo akaanza kumwambia hivyo. Mzee akafika mahali, na msichana wake hajaolewa. Akaanza na kijana yule, kijana of course waliachana, na baadaye alikuwa sasa anapanga harusi. Sasa mzee akisikia kijana anapanga harusi na msichana mwingine, akasikia vibaya, akasema, yaani mimi ndio ningekuwa mkwe katika hili boma la matajiri. Yaani nasikia vibaya. Ni tabia chwara kwa watu ambao mnafika mahali, kumaanisha kwamba huyu mzee alikuwa anapiga huyu kijana kisa na maana, kwa sababu hana kakitu. Anaona huyu maskini, si wenyewe tuna shida, wale kwa shida zingine, sio hakuna haja, tunahitaji mtu atatusaidia tutoke kwa hali tuko. Ni tabia mbaya sana, tabia chwara sana kwako wewe, hata kama wewe ni binti, mama wa mtoto, ama baba, unafika mahali unakataa mvulana, unakataa msichana fulani eti kwa sababu ni maskini, eti kwa sababu anatoka kwa familia maskini. Kama wewe ni tajiri tosha, si basi umchukue na umsaidie mtoke kwa maskini. Lakini ndio yeye akakataa. Kakataa, kata, kata. Na la kushangaza ni kwamba wengi tunakataana, wale ambao tuko labda level moja, tunakataana tu wenyewe kwa wenyewe. Hiyo tabia ni chwara. Unakataa mtu juu hana pesa, unakataa mtu juu si tajiri. Who knows your tomorrow? Nani anajua kesho yake? Ai, hiyo ni tabia chwara. Kwa hivyo mzee alikataa, mwishowe amekiri. Ni mzee, mwanaume ukiona mwanaume anakiri, hey, kimemramba. Kwa hivyo anasema aki najuta. Najuta kukataa huyu kijana, maana saa hii ningekuwa na in-law, hey, wa nguvu, maisha yangu ingekuwa imechange. Please, usimdharau mtu na leo yake, maana hujui kesho yake. Kesho yake huenda ni kuu zaidi. Usije ukamdharau kwa sababu ya leo yake. Kwenye Vijimambo tunasema ni tabia chwara, achana nayo. Tabia chwara, achana nayo. Tuheshimiane, au sio? Hai. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na usije ukamdharau mtu kwa sababu ya status yake. Unamdharau pesa. Hizi pesa ambazo Biblia inasema kwamba kuna wakati mwingine zinaweza zikamea mabawa zikaenda. Mifuko inaweza ikatoboka zikaingia zikienda zikienda. Please, usije ukadharau mtu juu ya pesa tu. Tupendane. Leo huenda uko pahala upo, yule mwingine huenda akakuovertake. Unaweza kuwa uko juu ndio, na usirudi chini. Baki, sikuambia urudi chini, unaweza baki tu pale juu uko, lakini huyu mwingine akakuja akakupita, akakuja juu yako. Please, tuheshimiane. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala nakwambia, wacha madharau ya peni mbili bana, tuheshimiane. Haya, ya kesho ajuaye ni Mungu. Mzee kamdharau, mwisho akasema aki, I regret. Angekuwa saizi ana in-law wa nguvu. Haya, niachie pale. Tabia chwara, achana nayo.